Jaribu control John Makwata. Malonga anaingiza mpira, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Mwamuzi kafunika mkwaju wa penalty. Anaamini kuna mchezaji wa Kagera Sugar alitumia mkono wake kudhibiti mpira. Ulikuwa ni mpira ambao uliguswa na kuingia ndani, lakini mikono ile ilifichwa kabisa na Omari Chibada. Omari Chibada hakujiongeza umbo, lakini alificha mikono yake wakati nakwisha ruhusiwa. Anapiga Maabad, anacheza Chalamanda kwenye nafasi tena, anakosa Coastal Union. Ramadhan Chalamanda ameucheza ule mpira wa Maabad Maabad, na hata mpira wa pili ambao ulielekezwa kwake ulipita juu ya lango, alifanya save mpira ambao aliuokoa, akaenda kuweka pressure pia. Aliona mpira ambako Maabad aliupeleka, lakini John Makwata na yeye akashindwa kupeleka ule mpira kwenye net. Abdallah Denis Viva natoka mpira nje, Athumani Magambo. Haya, Banza chonganishe ndani kwenye nafasi hiyo kwenda kuweka heda. Semfuko Charles Daudi alikuwa na muda wake ambao ameutumia vyema sasa kuwapa bao la kuongoza Coastal Union. Pengine baada ya kuvuta na kufuta makosa yote ambayo yametokea, anakwenda kuweka mambo sawa na Mangush wanatangulia. Wanapata bao Coastal Union likifungwa na Semfuko. Ilikuwa ni cross nzuri sana ile, aliwaibia walinzi na kwenda kuweka heda akiwa huru, mikono juu ya Ramadhan Chalamanda akiamini ameotea, kinalitoka pale pale nyuma. Tazama ambacho amekifanya na kimekuwa burudani kwa Coastal Union kupata tabasamu. Filimbi ya kukamilisha mchezo ndio ambayo inasikika na Mangushi Coastal Union wakipata bao moja kipindi cha pili iliyofungwa na Semfuko Charles Daudi, mchezaji ambaye ameweka tofauti baina ya timu mbili mpaka kwa wakati huu, lakini maelekezo yakiendelea kutoka kwa Banza kwenda kwa mchezaji wa Kagera Sugar, lakini kadi nyekundu anaonyeshwa pasina shaka ni Joseph Mahundi yule, na kadi ameonyeshwa mchezaji wa Kagera Sugar. Pengine kuna lugha ambayo imetumika kwa mwamuzi, ameona ni kutoa adhabu kubwa kwa mchezaji licha ya mchezo kukamilika. Mchezo unapomalizika urafiki pia upo, kuna maisha baada ya dakika 90. Kadi nyekundu ile imeonyeshwa Joseph Mahundi. Joseph Mahundi ndiye ambaye ameonyeshwa kadi nyekundu.